Tumeona kilichotokea kwa Bocco ndicho kilichotokea kwa Mukoko. Alikuwa mchezaji bora ndani ya kikosi cha Yanga, lakini pia alichukua tuzo ya TFF, lakini msimu huu haukuwa mzuri kwake. Hatimaye Yanga wamemtupia virago na kuelekea Englebert Mazembe. Mwanzo walitaka kubadilishana na Chico Ushindi. Yanga walichokifanya kwa Mukoko kiko sawa, mapokezi yake yalikuwa ni makubwa sana, tofauti na mchezaji yoyote kwa miaka hii ya karibuni alipopokelewa Mukoko.
Inawezekana pia kwa sababu mpaka Young Africans wanaamua kufanya maamuzi hayo, si tu kuongea na mchezaji, lakini hata mchezaji pia ambaye ni professional unakuwa unajua kile ambacho unatakiwa kukifanya kwenye club. Kwa hiyo ukirudi hatua moja nyuma, lazima viongozi nao pia washtuke na kuona imekuwaje kwa mchezaji kama huyu ambaye tulimtegemea, ambaye alionyesha kiwango kikubwa sana msimu uliopita. Labda kiwango kadri siku zinavyozidi kwenda kiwango chako kinaanza kupungua. Kwa hiyo na wao lazima wajiulize, na kujiuliza huko ni lazima kutafuta mbadala. Kwa hiyo ndio hicho ambacho amekifanya Young Africans. Kwa hiyo huwezi kusema Mukoko Tonombe ni mchezaji mbaya. Ni mchezaji mzuri ambaye kila mmoja analifahamu hilo, ila kutokana tu na nafasi ambayo alikuwa anaipata Young Africans pia inaweza ikawa imechangia. Na nafasi unaipataje? Kutokana na mwalimu anavyokuona mazoezini, kutokana na mwenendo wako jinsi ambavyo uko kwenye club, inawezekana matumaini yalikuwa madogo kwa uongozi na ndio maana wakaamua kulifanya hilo.
Ni kama Bangala amemtupia virago Mukoko.
Yes, unaweza ukasema hivyo, lakini ni kutokana tu na ubora wa wachezaji. Yaani ukishakuwa mchezaji bora na tayari I mean, wale watu ambao wanahusika na scouting wakakuona, wakakuchukua na wakajua kabisa kwamba tunakuchukua wewe, nafasi yani wanakuwa wanajua kabisa kwamba nafasi yake ni ipi ndani ya club. Kwa hiyo na ndio maana siku zote tunasema mchezaji unapopata nafasi kwenye club inabidi ujiangalie ama ujitathmini mara mbili, kwa sababu kadri siku zinavyozidi kwenda kuna wachezaji wengine ambao wanaonekana ni bora hawapati nafasi. Kwa hiyo wanapokuja kupata nafasi kwenye club kama ya Young Africans ambao ni kubwa hapa Tanzania, hawawezi kufanya masihara. Lazima wataonyesha kiwango cha hali ya juu sana ili waweze kumaintain ile nafasi ambayo wameweza kuipata. Ndio ndipo ambapo tunaona kwa baadhi ya wachezaji Young Africans.
Tumeona Yanga ikicheza pasi na Aucho, tuliona shape yake, lakini pia tukiona Yanga ikicheza pasi na Mayele tuliona shape yake, lakini Yanga tumeona ikicheza pasi na Feisal tuliona shape yake. Wachezaji hao watatu wakikosekana ni kama kuna kitu kinapungua ndani ya Yanga.
Unaweza ukasema kinapungua, lakini kwa Young Africans namna ambavyo wamejipanga tunaweza tukasema hivyo msimu huu. Yaani kama ambavyo tulikuwa tunazungumza kwa Simba na wenyewe walivyokuwa wanazungumza kwamba wana kikosi kipana, kikosi kipana, na kweli ulikuwa unaona wachezaji baadhi wanakosekana, lakini timu inacheza vizuri. Ni the same na Yanga pia kwa msimu huu wamejipanga. Usajili waofanya tunaona umewaletea matunda mpaka wakati huu, ukiachilia mambo mengine yote ambayo yanazungumzwa nje na vitu vingine ambavyo labda huenda sisi hatuvijui, lakini kiuhalisia Young Africans wamejipanga. Haijalishi nani anakosekana, haijalishi nani yuko uwanjani, mwalimu hayupo kwenye benchi, lakini ngoma inaenda tu hivyo hivyo. Na hiyo ni kutokana tu na kujiuliza nadhani, kwa sababu kama misimu minne mfululizo wameshindwa kuchukua ubingwa, alafu msimu huu tena mpoteze Simba achukue kwa misimu mitano mfululizo, sidhani kama hiko pia kinawapendezea watu ambao wanawekeza pesa zao kutaka kwamba timu ifanye vizuri, alafu mwisho wa siku mambo yanaenda tofauti. Kwa hiyo wamefanya usajili mzuri, na usajili mzuri ndio ambao unawalipa wao kama timu. Kwa hiyo kwa Young Africans kwa msimu huu mpaka hapa tulikofikia, tunaweza kusema kwamba usajili ambao wameufanya umewalipa na baadhi ya wachezaji ambao wapo kwenye klabu yao.
Tukia GSM kuingiza mkono wake kwenye Young Africans, tumeona mafanikio aliyopata ni kuchukua kombe la Mapinduzi. Lakini msimu huu ameanza vizuri, licha kukosa kombe la Mapinduzi, lakini ameweza kuchukua ngao. Unaiona nafasi yake kubwa ya kwa mara ya kwanza kuchukua ligi ya Tanzania bara?
Yote yanawezekana na inaweza pia isiwezekane, kwa sababu pesa sio kila kitu. Unaweza ukafanya uwekezaji mkubwa sana na usifanikiwe, kama ambavyo kwa Azam FC. Kwani Azam mwekezaji wao ameingia wana miaka mingapi, lakini unapozungumzia swala la kuchukua ubingwa imekuwa ni historia kwao, na tunaona wanafanya baadhi ya usajili, pesa ziko nyingi sana, wachezaji hawana malalamiko ya kupata stahiki zao, lakini linapokuja kwenye swala la ubingwa mambo yanaenda tofauti. Kwa hiyo kuwekezaji ambao wameufanya GSM inawezekana ikawasababisha wakapata ile moral kubwa kabisa ya kuweza kuchukua ubingwa, lakini at the same time wanaweza pia wasifanikiwe katika hilo, kwa sababu pesa sio kila kitu. Watu wanataka ufundi, watu wanataka kuona vitu vinafanyika uwanjani, watu wanapata matokeo mazuri. Naamini hiki ndio ambacho kinaweza kikawasaidia zaidi.
Tulipiga story na Mayele kuhusiana na Heritier Makambo. Alisema ni mchezaji mzuri sana, amepewa nafasi, amefunga, lakini mashabiki wa Yanga wanatamani kumuona Makambo yule, si Makambo huyu. Na kuna wengine walienda mbali kabisa, Sema ikiwezekana Yanga atafute striker mwingine na kuachana na Makambo. Yanga wako sahihi kumbakisha Makambo mpaka sasa kwenye benchi lao?
Na ndio maana wamemchukua. Mimi naweza nikasema kwamba wako sahihi kwa sababu kuna kitu ambacho labda huenda walikiona kwa Makambo, na ndio maana wameweza kumrejesha na makali. Yani sijui kuna kwaga na kitu gani hasa ambacho huwa kinatokea kwenye ligi yetu. Mchezaji anapokuwa ametoka kwenye ligi hii alafu akirejea anakuwa hana makali yale ambayo watu wamemuona. Na hii inakuwa ni hata sijui niseme kwa wachezaji wa zamani, nadhani ilikuwa sijui ni hivyo hivyo, yani kwamba mtu ukitoka kwenye timu moja ukienda kwenye timu nyingine kiwango kinapungua ama sijui inakuwaje, lakini mwisho wa siku Young Africans wameona kwamba Makambo ni mchezaji mzuri, na hata sasa hivi huwezi kusema Makambo ni mchezaji mbaya, bado ana kiwango kizuri, bado ni mchezaji ambaye anajituma, anapokuwa kwenye nafasi ya kufunga anafunga kwa staili yoyote ile. Kwa hiyo kwa Young Africans kumbakisha Makambo ama kumrejesha tena Makambo bado ni jambo jema kwao, ila kama wataona ni tofauti, hiyo inabaki sasa kwao wao Young Africans na maamuzi yao.
Yanga wametoa mechi Mwanza, wametoa mechi Dar es Salaam, wamepeleka Mwanza mechi na Mbao FA. Tunafahamu Mbao jinsi walivyo. Yanga wako sahihi kuipeleka mechi kule na kuitoka katika kiwanja kizuri ambacho kingewafanya wa comfortable kupata ushindi.
Yeah, huwezi kusema sio sahihi kwa sababu wao ndo wenye maamuzi na wao ndo wenye mechi. Unajua unapokuwa mwenyeji wa mechi, maamuzi yanabaki kwako wewe kuamua, kwa sababu kuna nafasi pia ya kufanya hivyo pale ambako unaona labda mambo yanaenda tofauti. Lakini kwa taarifa ambazo ninazo ni kwamba uwanja una matumizi mengine na ndio maana wameamua kubadilisha uwanja na kupeleka huko, labda kuamua kupeleka Mwanza na si sehemu nyingine yoyote ile. Kwa hiyo ni jambo zuri, na hii pia ni burudani kwa mashabiki wa Young Africans ambao wako Mwanza na sehemu nyingine zote za karibu, lakini pia kwa upande wa Mbao ambao walitamani pia burudani hii. Unajua unapofanya vitu kama hivi kwa mikoani, tena hususan mikoa ambayo labda haina timu kwenye ligi, inakuwa ni jambo zuri na wanapata kitu au sherehe inakuwa kwa upande wao, kwa sababu watu wanapenda mpira, watu wanaipenda Young Africans, wanapenda Mbao, kuona kwamba timu yao inacheza na timu kama Young Africans watafanya kitu gani. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana.
Mayele mpaka sasa ana goli 6. Unaiona kasi yake ya kwenda kwa mfungaji bora tukiachia kina Makambo, tukiachia kina Mugalu, John Bocco pamoja na Kagere.
Yes, nafasi ipo kubwa, na siku zote nyota njema huonekana asubuhi. Kwa kasi ambayo anayo ndani ya klabu yake, tunaona kile ambacho anakifanya, ubora wake hauelezeki kiukweli, kwa sababu ni mchezaji ambaye amekuja na ameleta utofauti mkubwa sana. Sasa hivi ni nani ambaye anaweza kazungumzia Young Africans bila kumtaja Fiston Mayele? Kiukweli, mbali na staili yake aliyokuja nayo, lakini pia ameonyesha ni mchezaji ambaye ana kitu mguuni, na si kitu tu mguuni, lakini pia akili ya kufanya vitu vingi ambavyo vinaisaidia timu kwa namna moja ama nyingine.
Tunamwona Sure Boy ambaye alikuwa anafanya vizuri ndani ya Azam FC, kaja Yanga bado anaendelea kustruggle kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga.
Ndio inaweza nikarejea maneno yangu ambayo nimeyazungumza hapo awali kwamba mchezaji unapotoka timu moja kwenda timu nyingine, unatakiwa pia ujitathmini kwamba labda unaenda kule kwa sababu tu ni timu kubwa, au unaenda kule kwa sababu tu ya mahaba uliokuwa nayo, au unaenda kule unaenda kufuata pesa. Hivyo vyote labda huenda watu wanaviangalia, na siku zote mchezaji kama maisha yako ni mpira, haijalishi kitu kingine chochote zaidi ya pesa ambayo unaenda kuipata. Wengi ama wachezaji wengi ambao wanapata nafasi kwenye klabu hizi kubwa, wanachokiangalia zaidi ni pesa. Mchezaji kama Sure Boy, story yake ilikuwa muda mrefu sana, ataenda Yanga, ataenda Yanga, ataenda Yanga, story kwamba ana mahaba na Yanga na vitu kama hivyo, na hatimaye ikaja ikatimia. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye unaweza ukakubaliana na hilo kwamba hata kama alikuwa na mapenzi yake na Young Africans, lakini pia kipaji chake na vitu kama hivyo, lakini kipaji ambacho anacho mchezaji huyu, nafasi aliyokuwa anaipata Azam FC huwezi kuifananisha na nafasi ambayo ataenda kuipata Young Africans. Pale kuna ushindani wa namba. Sasa utafanyaje ili wewe uweze kupata nafasi ile ambayo mchezaji mwingine anayo na anapewa kipaumbele zaidi? Ni wewe kujitathmini na kuona kwamba unafanya kitu gani ili na wewe pia uweze kuonekana kwenye club kama Young Africans.
Sawa. Jana msemaji wa Yanga Haji Manara alisema kwamba haioni nafasi kubwa ya Yanga Princess kuchukua ubingwa wa ligi ya wanawake kwa jinsi walivyowekeza ni tofauti na Simba Queens walivyowekeza katika timu ya wanawake. Tunafuatilia soka la wanawake, tunaliona sasa hivi lilipofika. Ni kweli sasa hivi Yanga wanahitajika kutoa jicho kwenye soka la wanawake?
Hilo ni jambo la msingi sana na ni jambo ambalo limeshazungumzwa muda mrefu sana kwamba soka la wanawake halipewi kipaumbele.
Sasa siku zote mnapokuwa mnaitilia mkazo au mnaweka jicho la tatu kama si la nne kwenye timu hii kama ya wanawake ambao hatuwezi kusema wako sawa na wanaume. Wanaume unajua, mbali tu na kuanzishwa labda kwa timu hizi za wanaume na wanawake ni vitu viwili tofauti. Kwa uwekezaji wake lazima utakuwa tofauti na watu wataenda kutazama na upepo pia jinsi ambavyo unakwenda. Kwa hiyo kwa Young Africans namna ambavyo wanasuasua pia msimu huu, ila sio kusuasua kutokana na timu na mechi pia ambazo wamecheza mpaka sasa hivi. Mechi nne tu, na ukitazama timu nyingine kama Baobab, ukija ukiangalia Simba Queens wenyewe ambao leo pia wana mechi nyingi 7, kuna watu wana mechi 8, lakini ukitazama Young Africans wana mechi 4 tu mpaka sasa. Kwa hiyo kwa viporo ambavyo watakuja kucheza na huwezi kujua lolote linaweza likatokea, lakini kwa upande wa Simba Queens ambao wamefanikiwa kushinda mechi nyingi sana kwa msimu huu, unaweza ukasema hivyo kwamba uwekezaji kwa Young Africans kwa upande wa timu ya wanawake imekuwa kidogo ni mtihani na suasua. Kwa hiyo Yanga wenyewe wanatakiwa waangalie ni namna gani ambavyo wanaweza wakafanya ili timu hii pia iweze kusimama. Sio tu mnafanya usajili mkubwa sana, mnafanya uwekezaji mkubwa kwa timu ya wanaume, alafu ukija kwa upande wa wanawake timu inafanya vibaya. Sidhani kama kutakuwa na uwiano mzuri sana.
Sasa tumeona ligi inaendelea, lakini si Yanga pamoja na Fountain Gate wamesimama kwa sababu wachezaji wao wako timu ya taifa. Sasa hii walichokifanya TFF, kwa nini hao wengine wasiendelee? Yani Yanga asingeendelea sababu ana kikosi cha wachezaji wengi, licha kwa wachezaji wengi watano wako national team.
Sasa hiyo inabaki kwa club, lakini pia kwa wale ambao wanasimamia mpira wenyewe TFF, na tulimsikia mkurugenzi wa mashindano Salum Madadi kwa kile ambacho amekizungumza kuhusiana na jinsi ratiba ilivyo na kwa nini changamoto hii imeweza kujitokeza. Tunaweza tukaita changamoto kutokana na vile ambavyo tu ratiba ipo na msimamo ukiutazama jinsi ulivyo na jinsi ambavyo mechi zilizochezwa kwa baadhi ya timu na timu nyingine kuwa na mechi 4 tu mpaka sasa, lazima utapata ukakasi. Lakini kwa maelezo ambayo ameyatoa ni kwamba ni kutokana tu na, kwa mfano Simba, baadhi ya wachezaji wake wameenda kwenye timu ya taifa, lakini wao wakaandika kabisa barua kwamba wanataka kuendelea kama kawaida kucheza na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa upande wa Young Africans na Fountain Gate, labda huenda kuna kitu wamekichungulia, wameona kwamba hawawezi kuhimili mikiki mikiki, na ndio maana wakaamua kufanya hivyo. Kwa hiyo mimi